Kwa majina naitwa Carmel Lihinda kutoka kampuni ya Mering Company Limited ambako sisi tunajihusisha na kazi ya ukandarasi ambapo tunafanya kazi ya civil pamoja building, pia tuna leseni ya labor base. Tunapatikana Dar es Salaam pale Ubungo Plaza. Nimekuja Iringa kwa siku 3 hizi kwa ajili ya mafunzo haya ambayo yameratibiwa na CRB. Cha kwanza ninapenda kushukuru bodi yote ya CRB akiwepo mkurugenzi pamoja na viongozi wote na walimu wote ambao wametusaidia kushiriki mafunzo haya. Kibinafsi mimi pamoja na wanafunzi wenzangu, hususan mimi binafsi nimepata matokeo chanya na mafunzo ambayo sikuwahi kujifunza wala kuyafahamu. Nimepata knowledge mpya ambayo pia nikirudi katika kampuni yangu yatanisaidia kujua zile majukumu yangu ya kampuni yanapaswa kufanyaje kwa upande wa tax, kwa sababu haya yalikuwa ni mafunzo ya mahesabu, kodi na mambo ya mpangilio wa fedha kwa ujumla kwa habari ya kampuni. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi vipya ambavyo nilikuwa sivifahamu. Kuhusu kodi nilikuwa sijui kuna kodi ambazo napaswa kulipa kama mkandarasi. Kuna wakati mwingine tulikuwa tukichajiwa kodi ambazo kumbe hatupaswi kulipa. Kwa haya yote tumejifunza na kupata hii knowledge mpya katika siku hizi 3 ambazo tumekuwa mahali hapa. Mkutano huu umefanyika kama chachu pia kutuongezea ujuzi zaidi, kwa maana vitu vingi kama wakandarasi tumekuwa tukiviendesha pasipo kujua au pasipo utaratibu na vile vile pasipo kupata ushauri wa wataalamu. Kwa kupitia mafunzo haya siku 3 hapa mkoani Iringa ambayo yameratibiwa na CRB, tumejifunza namna ya kuandaa vitabu vyetu vya kodi, mahesabu yetu, namna ya kuwashirikisha wakufunzi ambao wamebobea kwenye mahesabu, kwa mfano tax auditors, consultant pamoja na accountant. Wengi tumekuwa tuwatumii watu hao, tumekuwa tukifanya kienyeji, kwa mfano tunaajiri ndugu zetu, hao ndio tunaona wanatusaidia, lakini kumbe saa nyingine tunakosea, tunakwepa kodi, tunasahau zile kodi stahiki ambazo tunapaswa kulipa na hata stahiki zetu zingine ambazo tunapaswa kulipa kwenye mapato husika. Kwa kupitia kozi hii ambayo tumejifunza ndani ya hizi siku 3, tumepata knowledge mpya, mafunzo mapya na akili mpya, na hata tutakapotoka mahali hapa tutaenda kujiimplement vizuri ili tuweze kukua na kustawi katika hii tasnia ambayo tupo ya ukandarasi. Tusiache kuhudhuria mafunzo haya ambayo kila mara yanaratibiwa na CRB. Ni mafunzo ambayo yanatupa elimu mpya katika hii tasnia yetu ya ukandarasi, kwa sababu kuna vitu vingi tunajifunza mahali ambako semina inakuwa imeratibiwa, kwa sababu CRB wanajitahidi kuturatibia hizi semina kila mara na kwenye mikoa tofauti tofauti. Vile vile tumepata connection za kujuana na wakandarasi mbalimbali ambao tumezidiana kiwango na hata uzoefu, wale ambao wanamiliki mitambo, ambako imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wakandarasi ambao hatuna mitambo. Kwa hiyo tunapata connection za kujuana na watu hawa, kwa sababu tunapopata tenda katika mikoa yao au mikoa husika inakuwa rahisi kujuana na pia kupata ule utaratibu mwepesi wa kupata hata mitambo. Zaidi ya yote, nilifurahi pale ambako mtendaji mkuu wa CRB Mr. Reuben Nkore alipokuja siku ya kwanza kutufungulia mafunzo haya, alitupa semina nzuri, alitupa maneno mazuri. Pia zaidi ya yote alituasa kwa habari ya wakandarasi kuto kujihusisha na makampuni ya nje kwa habari ya fraud, kwamba tusijihusishe kwa yale mambo ambayo hayatuhusu na kampuni za nje. Sisi tu stick na vile ambavyo tumejiwekea na ile misimamo yetu na misingi ya CRB ambao wametupa katika ile leseni zetu. Pia mafunzo haya mimi binafsi na hata kwa wanafunzi wenzangu ambao tumehudhuria mahali hapa, tumepata benefit mojawapo ambayo ni unapokuwa unahudhuria haya mafunzo, cha kwanza unakuwa unapotaka kwenda CRB kwenda ku upgrade ile klasi yako ya ile leseni yako kama ni ya civil au ya building ama ya labor base, inakuwa rahisi kwako kupata usaidizi wa haraka au kupata ile mchanganuo vizuri, kwa sababu ulihudhuria semina hizi mbalimbali, ulihudhuria hapo nyuma haya mafunzo mbalimbali. Kwa hiyo hata wanapokukagua, oh, wanasema huyu mtu anastahili kupewa klasi hii anayohitaji, kwa sababu wanakuona una mafunzo mengi uliyapitia ambayo yaliratibiwa pamoja na CRB.